رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kina mama, inawahusia mambo matano aliyowahusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jua linapokuchwa ama kuingia magharibi, jambo la kwanza, wazuieni watoto wenu inapoingia usiku, kwani wakati huo mashetani huwa wanazagaa mitaani, wasije wakakumbwa na mashetani. Ama jambo la pili, fungeni milango yenu ya nyumba kwa kusema bismillahi rahmani rahim, kwani hiyo husaidia wadudu wabaya wasiingie ndani ya nyumba. Lakini jambo la tatu, nafungeni vitu vyenu mnapotaka kwenda kulala, kama vile ndoo za maji, chupa za maji, chupa za chai na kila kitu ambacho kimehifadhiwa sehemu, fungeni. Jambo la nne, nafunikeni vyombo vyenu pale ambapo mfano mmetoka kuviosha, vifunikeni, au kabla hamjaviosha, kama mnaona mtaosha kesho asubuhi, Mungu akipenda, basi vifunikeni vyombo vyenu, msiviache wazi, kwani wadudu wabaya huja wakalamba na wakaacha sumu kwenye vyombo husika. Lakini jambo la tano na la mwisho, nazimeni taa zenu usiku. Zile taa zenu za ndani zizimeni, labda tu zile taa za nje za ulinzi. Kwa hiyo sawa, una taa, lakini pia ni vyema kujiongeza zaidi hata zile socket ya manyaya ambazo unatumia kwenye kebo za umeme, toeni kwenye soketi zake, kwa sababu iliwahi kutokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panya alichukua utambi au tambaa akapita nalo kwenye moto, ikasababisha kuungua baadhi ya vitu. Kwa hiyo inshallah tuchukue tahadhari hii kwa kufuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jioni njema enyi kina mama, enyi wasimamizi wa familia, yafanyeni haya mnapotaka kulala, lakini yote wakati mnafanya huku mkisema, mkimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kusema bismillah, bismillah, bismillah. Mlango, kila kitu kilichosemewa dua la Allah subhanahu wa ta'ala, shetani hawezi kufungua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.